Tunatambua wazi uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi mama, bali ulikuwa uchafuzi. Pamoja na uharamia mkubwa uliofanywa katika uchaguzi wa Oktoba 2020 na serikali ya awamu iliyopita, lakini kina mama hawa waliweza kufanya vizuri majimboni. Mathalan, jimbo la Nkasi Kaskazini tuliweza kupata asilimia 51 na hatimaye kutangazwa. Momba tuliweza kupata asilimia 43.76. Singida mjini tuliweza kupata asilimia 39.5. Mpanda mjini tuliweza kupata asilimia 35.8. Na Geita mjini tuliweza kupata asilimia 35.8. Haya ni baadhi tu ya majimbo yaliyoweza kufanya vizuri. Jumla ya wabunge wanawake waliojitokeza kugombea nafasi za majimbo katika chama chetu walikuwa 62, baraza la wawakilishi walikuwa 10 na nafasi za udiwani zilikuwa 207. Ni kuhakikishie Mheshimiwa Rais, idadi hii itaongezeka maradufu katika chaguzi za serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, naomba tutambue historia hii ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, kuwa tunakumbuka historia ya mapambano ya wanawake mashujaa waliopigania haki za kupiga kura kwa wanawake wote.